Hey, what's good? Mambo ni vipi? I hope tuko vizuri. Thank you so much kwa washikaji zangu wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe The Minutes TV ku make sure kwamba yote yaliyomo humo hayapiti au vipi? Zile trending stories, info na mambo kama yote ambayo tunakushushia on time kupitia The Minutes TV yanakuwa yanakuhusu kinoma noma. You already know. They call me Miss Decom. Na leo headlines inaenda kwa mtoto mzuri Vanessa Mdee V Money Cash Madam kutokea kule Upareni au vipi eh? So speaking of kile ambacho kinaendelea ni vile ambavyo inaonekana dhahiri shairi kwamba V Money ama Cash Madam amezama, amedata kwenye penzi zito la mwanamuziki, mwanamitindo, lakini vile vile mwigizaji ambaye asili yake ni nchini Nigeria, lakini maskani yake ni kule Marekani. Namzungumzia Olurotimi Akinosho au vipi? Yes, sasa kupitia interview ambayo Vanessa alifanya kwa Millard Ayo, amezungumza mengi sana akimsifia mpenzi wake huyo mpya na kukiri kwamba huenda yeye Vanessa akawa amemzidi Rotimi miaka ama miezi kadhaa, lakini Rotimi akawa amemzidi mambo mengi ikiwemo busara na vitu vingi ambavyo baada ya kukaa na Rotimi amegundua kwamba alikuwa anapoteza time, alikuwa anadhalilika, alikuwa kama anajichelewesha hivi. So yeye Vanessa Mdee amesema kwamba ilimchukua siku mbili tu kugundua kwamba Rotimi ndio mwanaume wa maisha yake. So Rotimi ndio husband to be. So mshikaji wangu utaniambia wewe ilikuchukua muda gani kugundua kwamba huyu ambaye uko naye ndio mtu wako wa maisha yako? Lakini vile vile katika kuadvise washikaji zake, mashabiki zake, akamwambia kwamba sio kila mtu kwenye maisha anakuwepo for life. Hapo akizungumzia sisi wambea kidogo tunajaribu kuangalia kwamba okay, kumbe Jux hakuwepo for life. Kuna watu ambao wanakuwepo tu kwa muda kwamba wanakusindikiza, wengine wanakuwa wanakufunza, lakini wengine ni wapo wapo tu kwamba wanakaa kule, wao wanakaa huku na maisha yanaendelea. Lakini kitu kingine ambacho kimetushangaza watu wengi ni vile ambavyo imekuwa so suddenly, yani ghafla sana Vanessa kuingia kwenye mahusiano na kuanza kuyapublish hivyo, kuyatangaza na kumsifia sana Rotimi kwamba ndio mwanaume wa kipekee sana. Lakini vile vile amembadilisha vitu vingi kwa wakati mfupi. So people are like, Vanessa, be careful nigga, be careful sister. Huyu jamani Nigeria, wapopos tunawajua sifa zao eh? Wakijaribu kumkumbusha kwamba kumbuka Gigy Money pia alikuwa huko, lakini kiko wapi sasa hivi? Lakini pia dada mkubwa Komando Jide na yeye alikuwa hivyo, lakini imebaki story. Sasa inakuwaje unajiaminisha kiasi hicho? Inakuwaje unajiweka mazima, unaingia mpaka ukucha, mpaka unywele wa mwisho? Usifanyie hivyo. Alafu kitu kibaya zaidi, dada Vanessa, unajua internet never forget eh? Leo unaongea haya, kuna siku mambo yatakuwa hayaeleweki, raia watakucheka, sio kwa sababu umejiaminisha sana. Au mnasemaje ndugu zangu? Ni sawa kwamba ukiwa kwenye mahusiano ujiweke mazima hivyo 100% kwamba wewe ndio wewe, hamna mwingine, yani unamwamini mtu kiasi hicho kwamba yani mahusiano hayawezi kuvunjika, kwamba ndo mume ama ndo mke. Imekaa vipi kwa upande wako? Mimi binafsi sijui, nahisi kama Vanessa anafanya kama kwa hasira hivi au kama anakomoa hivi, anamkomoa fulani Jux kwamba aone okay, nime move on for good na sasa hivi niko sehemu nzuri. Inawezekana eh? Au ni vipi? Au ni kweli kwamba amezama ile ile kiukweli ukweli anayopata kwa Rotimi ya kuwahi kuyapata pengine. Lakini hii siri ni yeye mwenyewe, yeye ndo anafahamu kama kweli anaamua kutuonyeshea au kumkomoa fulani Jux, atakuwa anajua yeye. Lakini kama vile vile amezama kiukweli ukweli kwa Mnigeria huyo, all the best. Lakini raia ambao wana mapenzi ya dhati kwa Vanessa wanajaribu kumwambia, kumuoni fulani hivi ama unajua kale ka alert fulani, kama unamkumbusha kwamba unajua nini Vanessa, huyu Rotimi pia kabla yako wewe alikuwa na washikaji wengine, alikuwa na mababies wengine pia. Kwa hiyo isiwe hivyo basi, Usijiweke mazima kiasi hicho ukatangazia dunia kwamba wewe ndio wewe, sijui huyu ndio husband to be, sijui ndio kila kitu, amekubadilisha, haujawahi kukutana kama yeye, you know, hivyo. Na katika kumkumbusha pia, tunajaribu kuangalia mahusiano ya Rotimi kabla ya kukutana na Vanessa Mdee. Nikukumbushe tu kama ulikuwa umfuatilii, ni time yako kumfahamu Rotimi ambaye anafanya poa kupitia series ya Power ambayo inachezwa na watu mbalimbali maarufu akiwemo msanii 50 Cent. Lakini pia kama nilivyokuambia ni mwanamuziki. Amewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Karrine Steffans ambaye ni mwanamitindo, lakini vile vile ni video vixen na actress ambaye ameshashiriki video nyingi sana za wasanii wakali na wakubwa nchini Marekani. And obviously Karrine alikuwa anamzidi Rotimi miaka mingi kama 9-10 hivi, kwa sababu kwa sasa hivi Rotimi ana miaka 30, anakimbilia 31, lakini huyo mwanadada Karrine kwa wakati huu ama kwa mwaka huu ana miaka 41. So unaweza kupiga mahesabu yako kwa haraka haraka ukaona kwamba ni namna gani ambavyo Rotimi kama alikuwa analelewa hivi, you know. Lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka mwaka 2015. Lakini baadaye ya mwaka 2018 Rotimi pia aliingia kwenye mahusiano mengine na mwanadada mwingine mlimbwende, mwanamitindo ambaye pia si haba anafanya poa sana kule Marekani, akifahamika kama Christina Rogers, ambaye yeye mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 31, you know, ambaye hawakudumu kihivyo. Ilikuwa ni mahusiano ya mwaka mmoja mpaka pale ambapo tumekuja sasa kuyaona tena mahusiano mengine ya dada yetu Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. So swali la kujiuliza ni kweli kile ambacho Vanessa anakisema kitakuwa? Ni kweli kwamba Vanessa na Rotimi ndio watakuwa like for life, like forever? Who knows? Au mimi niseme tu all the best na namtakia uwakilishaji mwema, atuwakilishe vizuri wa Tanzania au vipi eh? Mambo yasiwe mengi. So kila la heri na iwe ni sifa nzuri kwamba hatimaye labda kuna ndoa kutokea Tanzania na Nigeria, kimeunganika kitu na maisha yakaendelea. So iko hivyo, lakini pia issue ya msingi, niambie wewe vile ambavyo unafikiria kuhusiana na hii story. Dondosha comment yako hapo chini tuende sawa, lakini vile vile usiache kutembelea chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minutes TV, lakini Instagram ni theminutes.tv. They call me Miss They come till next time. Tukae humu kiroho safi na wapenda sana. See you next time. Bye bye.